Tuko hapa kata ya Selela kwa ajili ya kufanya mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni kuadhimisha miaka 48 ya kuzaliwa kwa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ambayo kinaenda kutimiza miaka 48 tarehe 5 mwezi wa pili mwaka huu. Kwa hivyo Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Monduli leo tumekuja hapa kata ya Selela kuja kuadhimisha miaka hiyo 48 ya kuzaliwa kwa chama chetu. Lakini la pili, tumekuja hapa kuunga mkono azimio la mkutano mkuu la kuwapitisha viongozi wetu wa kitaifa ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi kwa chama chetu, lakini pia Daktari Hussein Ali Mwinyi kuwa mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi kwa kule upande wa Zanzibar, lakini pia Daktari Balozi Dr. Nchimbi. Kwa hiyo Umoja wa Vijana leo tumefika hapa na mambo ambayo tumeweza kufanya, mmeona hapa kwamba tumepanda miti kwenye ofisi yetu ya chama ya kata ya Selela iliyoko pale. Tumefika pia hapa zahanati ya kata ya Selela, tumefika hapa kwa ajili ya kupanda miti. Kwa hiyo mambo yetu yalikuwa mahususi kupanda miti, na baadaye tutaenda kuzungumza kwenye mkutano wa ndani pale kuelezana yale ambayo Umoja wa Vijana tumekuja nayo hapa kuja kuwaeleza yale ambayo mkutano mkuu umefanya na nini kama Umoja wa Vijana tunatarajia kufanya kuunga mkono juhudi hizo za mkutano mkuu.
Karibu. Kwa majina naitwa Amos Ndalwa Imolel, ni mjumbe wa Baraza la Umoja wa Vijana mkoa wa Arusha, nikiwakilisha vijana kutoka wilaya ya Monduli. Tuko mahali hapa kata ya Selela kwa lengo la kuadhimisha miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, na sisi wilaya ya Monduli kipekee tumeamua kufanya maadhimisho haya katika kata ya Selela. Ni heshima kubwa kwa kata ya Selela kwa sababu pia tunatambua mchango mkubwa wa kata hii katika Chama cha Mapinduzi. Na sisi kama vijana wa wilaya ya Monduli leo tumeamua kufanya haya yote katika kata ya Selela, lakini baadaye kwenye mkutano wa ndani tutakwenda kuongea mengi ambayo yamefanyika na Chama cha Mapinduzi na nini kama vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Monduli tunatarajia kufanya ili kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinaendelea kubaki katika kushika dola. Na sisi Umoja wa Vijana tuko tayari katika kuunga mkono jitihada za Rais Samia Suluhu Hassan na kuhakikisha kwamba kumheshimisha katika kushika dola mwaka 2025.
Mheshimiwa Rais Samia ni mgombea wa urais 2025, lakini pia mgombea mwenza ndugu Dr. Emmanuel Nchimbi, lakini pia Rais wa Zanzibar. Yote tunaunga mkono. Limekuja wakati mzuri, wakati ambapo tunasherehekea miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Sisi Umoja wa Vijana Wilaya Monduli tuko pamoja na yeye na tunamsapoti kwa miradi mingi ambayo ameileta wilaya ya Monduli, na tunasema asante na tunajua sio mwisho. CCM oye! Kwa hiyo Umoja wa Vijana Wilaya ya Monduli tumefurahia kuzaliwa kwa CCM kuja kata ya Selela kufanya mambo ambayo wanachama wenyewe wameyaona, na tunaendelea. Tutafanya kikao cha ndani ambapo tutazungumzia miradi ambayo Dr. Samia ameileta wilaya ya Monduli na hatimaye kata ya Selela. Kwa hiyo ndugu zanguni, tunaomba tuungane pamoja kuunga azimio la mkutano mkuu kwamba mgombea pekee kwa Chama cha Mapinduzi ni Dr. Samia Suluhu Hassan.